Hata kama kwa mechi kubwa, hakuna kitu kilikuwa hakiwezekani duniani.
Mbona umesema da?
Ha?
Eh?
Yaani kwa sababu kuta kama timu kama Yanga, Simba, lazima kwanza uwe smart kiakili, kimwili, lazima uwe smart kila kitu.
Nimekufuatilia katika hizi mechi kubwa kubwa, unauwasha sana. Nini siri ya kuwa vile? Tunaangalia mechi ya Azam, bahati mbaya kwa mechi ya Yanga ilikuwa vile, lakini kuna kitu ambacho waga unakionyesha.
Kwa sababu nishazoea kucheza mechi kama zile. Nishazoea sana kucheza mechi kama zile nilipotoka nyumbani, mechi kubwa kama zile.
Una medali, yani nikitazama hapa ni miongoni mwa wachezaji mwenye medali ya timu ya taifa wewe unayo.
Da, mipango ya Mungu tu faza.
Eh? Eh?
Mipango ya Mungu. Mungu ndo anayejua kwa sababu Mungu ndo ananipa kitu kile. Na Mungu ajalie mpate kuliko hata kile kwa sababu medali kitu cha kawaida. Mimi natamani chani sio ile.
Unatamani chani.
Chani sana natamani sana niende nikafanye kazi ya.
Eh. Kwa kila kitu kinawezekana, lakini tuzungumze sasa, wewe ni shabiki wa timu gani nje?
Mimi Msimbazi.
Nje.
Nje timu yangu Manchester United. Da, naipenda sana japo kwa wabovu tunaharibu sasa.
Shida wapi?
Shida. Mipango tu, mipango tu kwa sababu timu kama zile kama timu ya Arsenal unaikuta sasa hivi imeboreka tofauti na mwanzo ilivyokuwa miaka ya nyuma minne mitano nyuma.
Nakwama wapi?
Kwa sababu Manchester ilipokuwa kwenye ubora wake kipindi cha mbele, kwa sababu ilikuwa ndo kama hivyo. Sasa hivi matimu yangu wanapilishana kwa sababu sasa hivi Manchester kamrisi Arsenal.
Kwa hiyo wewe sasa hivi huwezi kuhama Manchester, lakini ingawaje na kuumiza,
Da, siwezi kuhama hata siku moja kwa sababu mimi mpinzani, yani mpinzani wa mpira sana, alafu napenda mpira sana. Ndio maisha yangu. Alafu katika timu ninayopenda Manchester.
Una ndoto za kuja kucheza nje ya nchi na ni nchi gani?
Mungu ndo anayejua faza. Siwezi nikasema hivyo kwa sababu Mungu ndo anayejua. Nikipata riski nita.
Ile ilinipush kujitahidi kufika pale ambapo yeye alikuwa anatamani nifike. So nilikuwa naongea naye, nilikuwa pia naongea baadhi ya viongozi wa pale wakinipush kuwa naweza kufika sehemu fulani, kwa hiyo nifanye vile ambavyo anataka, nikifika inshallah mambo mengine yangeenda sawa.
Kwa sasa upo kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Nini hasa ambacho unajifunza kutoka kwa baadhi ambao ni kaka zako na ambao wamekutangulia kwenye maisha ya mpira?
Kwanza uvumilivu, then kuijenga mentality kuwa muda wangu utafika, na naamini muda wangu utafika, naheshimu wote wanaocheza, ni kama viongozi kwangu, ni kama kaka zangu, tunaongea mambo mengi. So nafurahi kuwa hapa, ni kama familia pamoja.
Wewe ukiona kwa muda ambao unakuwa upo bench, unawatizama wenzako wanacheza, umesema unaichukulia kama changamoto ya kujifunza, lakini pia hakuna muda ambao umewahi kuhisi kwamba bado unachelewa ama unaona wakati wako bado sahihi na utakuwa
Wakati wangu utafika, mi naamini wakati wangu unafika. Kila kitu kinaendana na performance, discipline na uvumilivu. So vitu hivyo mi navizingatia na navijua kwenye football vipo, kila kitu kitaenda sawa inshallah.
walau kwa uchache. Mimi nataka kusikia ndani ya Pamba Jiji Football Club, wewe kama mchezaji ambaye ni mdogo kuwashinda wote huenda wapo hapa, maisha yako nje ya kwenye Yunus wa uwanja wa mazoezi, lakini ukiwa na kaka zako huwa yanakuwaje?
Kikubwa ni discipline, nidhamu, kuwasikiliza kile ambacho wanataka, kwenda tu na mazingira na matakwa ambayo timu yanataka, kila kitu kinaenda fine.
Ukiwa Pamba Jiji ni mchezo gani ambao hautakaa husahau tangu umejiunga na Pamba Jiji, iwe ulicheza ama hata haukucheza?
Mchezo dhidi ya Azam juzi. Mechi ilikuwa bora, ilikuwa nzuri, Mungu akatujalia tumepata matokeo, tunamshukuru. Ulikuwa mchezo bora kwetu, maana intensity ilikuwa kwa kila mmoja iko juu. Mechi yenye pressure, afu mnakuja kupata goli, mnaimaliza mechi, inakuwa nice.
Sidhani kama umeshawahi kufundishwa na kocha Minziro hapo kabla. Kwa sasa unazungumzia vipi? Wengi hapo wamekuwa wakitaja kwamba mazoezi yake yamekuwa ni magumu, lakini kuna muda yanaongezea uimara wachezaji.
Kwenye swala la mazoezi siwezi nikaliongelea, maana unajua ukiwa kwenye timu ya ushindani na kujitahidi kutoka huku chini, you must push, lazima upush, yani lazima upush. So ni kama mzazi, mazoezi tunaofanya ni kawaida kwa mazoezi ya mpira wa miguu. So kila kitu kinaenda sawa. Hayo maneno mnayosema,
Una nafasi na umri bado unaruhusu. Malengo ya Yunus kwenye mpira na career yako ya mpira wa Tanzania yapo vipi?
kucheza international, kuwa international professional football. Hiyo ndo plan yangu kubwa, kuwa mchezaji wa kimataifa wa nchi yetu ya Tanzania na kulisaidia taifa kwa ujumla.
Shukrani sana.
Asante.